Presidency remains to be a sign of national unity. I want to say that because of that issue, I will be voting yes to make sure that these tribal cocoons, tribal sentiments are never again heard within the boundaries of the Republic of Kenya. Second, we have an accusation on corruption, a situation whereby we are told in the last 2 years, the deputy president has been able to amass 5.2 billion, something that has really affected the economy of this country. As the country is struggling to recover, the country is struggling to look for the resources, he himself is amassing resources. Lastly, we are also told that he did take part in an attempt to overturn the legitimate leadership of the Republic of Kenya. Through the GNZ protests, we are told that he funded, he incorporated some goons into the process that led now to the way we saw. Parliament was burned down, Supreme Court was burned down, and because of this, it is time that the deputy president is either he resigns or we impeach him as the Parliament of the Republic of Kenya on Tuesday.
Tutaenda bunge, tutajadili hiyo maneno kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 6 usiku. Tuangalie hizi fomu zenye questionnaire wamefill zote, tujue watu wangapi ambao wanataka Gachagua abaki, ni watu wangapi ambao wanataka Gachagua aende. Baada ya hiyo tukishamaliza kujadili kwa kirefu na kufafanua yale mashtaka ambayo yamewekelewa yote, kwa hiyo tutafanua moja baada ya nyingine, tutaifafanua kwa sababu hatutaki kumfuta kazi pia unfairly. Tunataka tumfute kazi kama kweli tumepata makosa. Kama tunapata kwamba makosa aliiba 5.6 billion, ataenda, na akieshaenda tutachukua yeye tushtaki yeye kotini mpaka hiyo pesa irudi, kwa sababu ni pesa ya Wakenya. Na kama ikisemekana kwamba alimkosea rais heshima kwa kumpigia meza, kwa sababu lazima upeane heshima kwa kiongozi wa taifa. Yeye si kiongozi wa taifa, yeye ni naibu tu, na ambaye tunampeleka nyumbani ili wachague Mudavadi akuwe hapo. Sasa hii ndio wakati wenye Waluhya sasa tuko karibu na Waluhya. Yani we are so close to leadership.
The motion will be discussed, debated in Parliament, National Assembly on Tuesday. This motion will be taken to Senate. Kenyans should understand that Senate is the trial chamber, as we are just giving away. But if at all Senate will also agree with us and impeach the deputy president, if you look at the executive establishment as an arm of government, we have the seniorities within that arm. The executive arm, the head of the executive is the president. The deputy is the second in command. The third one is the prime minister or prime cabinet secretary, then the cabinet secretaries. So looking at this scenario, if Gachagua is impeached, and he will be impeached, I think the only person who now qualifies in that pecking order is Wycliffe Musalia Mudavadi. And I believe the President of the Republic will consider nominating Musalia Mudavadi as the president of the deputy president of the Republic.
Ninapendekeza Musalia Mudavadi achukuliwe kama deputy president wa
100%.
Kwa sababu ukiangalia katika hao watu wote, Mudavadi ndiye ako na experience kuliko hao watu wote. Na kwanza alishawahi kuwa deputy president. Aliwahi kuwa deputy president kwa miezi 3. Na wakati huo hakuelewana na Waluhya, wakamwambia enda upumzike. Lakini saa hii amerudi chini, amejisafisha. Saa hii ako kwa serikali, tumeona anafanya kazi mzuri ya kufanya kutembea na diplomats kila mahali, wapi wapi. Sasa yeye hii nafasi apewe yeye Mudavadi.